Jambo na kiashirio hicho kinakuleta moja kwa moja katika Dunia Duara, ulimwengu uliosheheni habari kede wa kede kutoka katika pande zote nne za ulimwengu. Siku ya leo mtozi wako ndimi Shaabani Maulidi, lakini katika muktasari ni waziri wa afya Ummy Mwalimu aweka bayana mikakati itakayojadiliwa mkutano wa mawaziri SADC. Yanga yaingia mawindoni kujiwinda dhidi ya Pyramids katika mchezo wa marudiano kombe la shirikisho. Nikukaribishe tusafiri pamoja mpaka tamati. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameelezea mikakati mbalimbali itakayojadiliwa katika mkutano wa mawaziri wa nchi za SADC katika sekta ya afya na ukimwi unaotarajia kufanyika mapema mwezi Novemba mwaka huu ikiwa Tanzania ni nchi mwenyeji. David Wakarungi anakuja na ripoti kamili.
Ni katika maandalizi ya mkutano wa sekta utakaofanyika nchini Tanzania ukiwajumuisha nchi wanachama wa jumuiya ya SADC. Mkutano huu unaelezwa kuwaleta pamoja mawaziri wa sekta ya afya na ukimwi, huku serikali ya Tanzania ikiwa ni mwenyeji wa mkutano huu kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 8 Novemba mwaka huu. Mkutano huo unalenga kuangalia na kuhimiza masuala mbalimbali juu ya hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa itifaki ya afya ya SADC ya mwaka 1990. Kadhalika, mpango mkakati wa kanda kuhusu afya na kuridhia kwa pamoja maazimio mbalimbali yahusuyo masuala ya afya.
Ajenda nyingine muhimu ambayo tutajadili ni suala la kuimarisha mifumo ya afya kwa ujumla, ikiwemo upatikanaji wa dawa na upatikanaji wa takwimu za afya, rasilimali watu, rasilimali fedha na masuala ya ununuzi wa pamoja wa dawa na vitendanishi.
Serikali ya awamu ya 5 inaendelea kuchagiza sera ya viwanda na uchumi, wakati pia mkutano huu unatazamwa katika jicho la kifursa kutokana na kupigia chapuo viwanda vya ndani haswa vya dawa na vifaa tiba.
Tumeweka kwenye ratiba yetu mawaziri kwenda bohari ya dawa MSD, kwa sababu kama mnavyofahamu mawaziri wa afya wa SADC katika kikao ambacho tulikutana Windhoek, Namibia, tuliweza kuiteua bohari ya dawa kuwa ni mnunuzi na msambazaji wa dawa kwa niaba ya nchi 16 za SADC. Kwa hiyo tumeona sasa, sambamba na kwamba waliona kwenye makaratasi, lakini tuwapeleke pale MSD kuangalia mifumo yao, kuangalia utayari wao na uwezo wao wa kuweza kununua, kutunza na kusambaza dawa kwa nchi hizi 16 za SADC kupitia mpango wa manunuzi ya pamoja.
Imeelezwa kuwa mkutano huu utakuwa na tija kubwa kwa nchi wanachama zaidi katika kada ya afya, huku nafuu na matarajio yakionekana kuwa makubwa na yenye kuleta matumaini iwapo mambo yataenda kama yalivyopangwa.
Na bahati nzuri, taasisi yetu ya utafiti ya magonjwa ya binadamu NIMR imefanya utafiti wa kisayansi na imethibitisha pasipokuwa na shaka kwamba ubora wa dawa yetu ya viwadudu hii inayotengenezwa katika kiwanda cha Kibaha ni nzuri na inaua viluilui kwa zaidi ya 95%.
Yes.
Mkutano wa mawaziri utatanguliwa na vikao vya maandalizi vya makatibu wakuu na wataalamu, huku idadi ya washiriki kutoka nchi wanachama ikitarajiwa kuwa zaidi ya watu 300. Mikutano mingine kama hii itafanyika zaidi nchini hadi ifikapo Agosti 2020 kufuatia wenyekiti wa Tanzania katika jumuiya hii ya SADC. David Wakarungi, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Taasisi ya Action Change kwa kushirikiana na The Right Way wameungana katika kuendesha mpango wa pamoja wa kutoa elimu katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa sambamba na uchaguzi mkuu. Bupe Mwakyusa anakuja na taarifa ifuatayo.
Muungano huu umeelezwa kuwa ni muungano wa pamoja unaotambulika na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Dhima ya muungano huu ikitajwa kuwa ni kuelimisha jamii juu ya elimu ya uraia, kupiga kura na uangalizi. Jackson Sikahanga ni afisa miradi wa taasisi hizi.
Action for Change na The Right Way kwa pamoja tunatamani kuona mchakato wa uchaguzi ambao unaongozwa na wananchi, shirikishi, yenye uwazi, uhuru, haki na unaoaminika juu ya misingi ya haki na uwajibikaji. ACHA ambao ni Action for Change na TRW ambao ni The Right Way vina mwelekeo wa mchakato ambao raia Na viongozi watashiriki mchakato na zoezi ambapo haki za binadamu na misingi yake vitatamalaki. Katika jamii inayofuata misingi ya demokrasia, uchaguzi ni kuhakikisha kuwa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020 ni huru, haki na kuaminika. ACHA na TRW kwa pamoja tutatoa elimu ya uraia ya mpiga kura na uangalizi wa michakato ya chaguzi zote mbili, yani 2019 wa serikali za mitaa na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Taasisi ya Action for Change pamoja na The Right Way wameeleza kuwa uchaguzi ni fursa ya kushuhudia ukuaji wa demokrasia, hivyo kila Mtanzania mwenye sifa ana haki ya kushiriki.
Kwa upande mwingine, ACHA na TRW zitalenga kuona mchakato wa uchaguzi unafuata viwango vya taifa na kimataifa kama ambavyo Tanzania imeridhia na zile zilizopo kwenye sheria za manispaa, kanuni na miongozo kutoka vyombo mbalimbali vya kusimamia uchaguzi, yaani tume za uchaguzi na vyombo vya kisheria vya kimataifa. Yamkini mchakato ya ndani ya vyama vya siasa, uchaguzi wa kampeni za amani, vyombo vya serikali kutowabagua watu wa vyama vyao, kwa mfano wasimamizi, mawakala wa uchaguzi, utekelezaji wa sheria na kanuni, ushiriki sawa na makundi yaliyobaguliwa au kutengwa, watu wenye ulemavu na vijana, na ufujaji wa rasilimali za umma kwa vyama vyote vya siasa. Haya yote yatakuwa naangaliwa na hizi asasi mbili. Hali ya amani yenye utulivu na isiyokuwa na mazingira ya rushwa na mazingira ya kuhujumu au udukuzi wakati wa upigaji kura.
Nini matarajio ya taasisi hizi?
Uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu wa 2020 ni fursa nyingine kwa Watanzania kushuhudia ukuaji wa utawala wa demokrasia, democratic governance kwa Kiingereza. Aidha, ipo haja ya ushiriki mpana wa wananchi wote katika mchakato wa uchaguzi kuanzia kipindi cha kabla ya uchaguzi, kwa mfano uandikishaji wa wapiga kura, elimu ya mpiga kura, uteuzi kwenye vyama, kampeni na mchakato mzima hadi siku ya uchaguzi, ukijumuisha uhesabuji wa kura, kutangazwa matokeo na matukio ya baada ya uchaguzi na shughuli zote baada ya uchaguzi zikiwemo chaguzi ndogo, yani huu wa 2019 wa serikali za mitaa. Mchakato huu unahitaji mfumo wa mwenendo thabiti wa elimu kwa wananchi katika zoezi zima ambalo litafanya elimu ya mpiga kura kuwa thabiti na yenye tija.
Kila mwanajamii ana wajibu wa kuhakikisha kuwa anashiriki vyema katika zoezi la uchaguzi. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Balozi wa vijana na mkurugenzi wa shirika la Wanandoto Kala Jeremiah amesema kuwa ni wakati mwafaka wa vijana kuanza upya katika kujitegemea kimaisha na si kutegemea ndugu au mtu yeyote yule. Tupate taarifa zaidi.
Kwa majina naitwa Kala Jeremiah, ni balozi wa vijana na Kijana Smart ni lifestyle campaign ambayo ina lengo la kumwamsha ari kijana, kumwamsha kijana ili aanze kupambana kutoka alipokwenda sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo ni lengo lake ni tunataka vijana wajikwamue kiuchumi, lakini tunataka vijana washiriki kikamilifu kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo ya kwao binafsi na ya jamii kwa ujumla. Kwenye kuanza usiangalie unaanza kwa udogo kiasi gani. Ni kama hatua tu, huwezi ukaenda popote kama hujapiga hatua ya kwanza. Kwa hiyo lazima uanze kwa udogo ule ule, hata mtoto anaanza kwa kutambaa ndo anasimama. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sasa tunataka tuanze kukimbia kabla tujatambaa. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima vijana tukubali kwamba ajira ni changamoto, na ni changamoto ambayo haiwezi kuisha kabisa ikafika kwamba kuna siku kutakuwa kila mtu kaajiriwa. Lakini pia uhalisia ni kwamba tunataka kuwa matajiri, tunataka kuwa watu wakubwa. Hakuna tajiri ambaye ametajirika kwa sababu ameajiriwa pia. Ni lazima mtu afanye kitu chake. Lakini pia ukitaka kupata hela nyingi, unaweza kununua na kuuza, lakini kununua na kuuza huwezi kupata hela nyingi sana kama ukibuni kitu chako ambacho wewe ndio utakuwa, yani wewe ndio utakuwa producer pekee.
Wa hicho kitu. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi masuala ya ubunifu kwa sababu tunaamini ndani ya ubunifu ndio kuna utajiri mkubwa kuliko sehemu nyingine yoyote ile.
Katika jamii kuna mijadala kwamba vijana wa sasa hivi wanapenda sana watu wazima wazima na hawataki kufanya kazi kwa sababu wanaamini akipata mama atamlisha, atampa kila kitu. Kwako wewe unalionaje?
Nimewahi kuimba pia kwenye wimbo mmoja huo unaitwa Waambieni, Waambieni wauza sura. Mwanamke hawezi kukutoa zaidi ya kukupiga pamba labda na t-shirt na jinzi na mdosho wa Supra. Nilikuwa namaanisha kwamba mtu anayeamini kwamba atatoka kwa kupitia mwanamke ajue kwamba hicho kitu hakiwezekani. Yaani atakachokipata yeye ndio hivyo nilivyovitaja hapo. Atapata jinzi mpya, t-shirt mpya, raba mpya, umeelewa, sijui ataendesha gari ambalo sio lake, kadi namba, kadi sio yake. So ninadhani tuondoe ile fikra kama vijana kwamba kuna mtu anaweza akatufanyia, kuna mtu anaweza akatusaidia kutimiza ndoto zetu. Ndoto zetu tutazitimiza sisi wenyewe tutakapokuwa tumekubali kuingia kwenye process ya kuanza kutembea kuzielekea hizo ndoto zenyewe.
Katika maisha ya mwanadamu kuna matukio mengi na makubwa ya kuenziwa, lakini mojawapo kubwa ni lile la kuzaliwa. Sasa tarehe 29 mwezi Oktoba ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mlimani TV imepita katika mitaa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam na kuzungumza na wakazi wa jiji hili ambao wametoa pongezi zao kwa Mheshimiwa Rais.
Mnamo tarehe 29 Oktoba 2015, Rais John Joseph Pombe Magufuli alitangazwa kuwa mshindi na kuliongoza taifa la Tanzania. Ikiwa siku ya leo anatimiza miaka 4 tangu aingie madarakani, siku hii pia inaambatana na kumbukizi ya kuzaliwa kwake na kutimiza miaka 60. Aldin Kai Mtembei ni mkurugenzi kutoka Taasisi ya Taaluma za Kiswahili Tanzania, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Naam, kwa hakika uongozi wake ni wa kupigia mfano sana sana sana. Kwanza, jambo la kwanza, amefuata nyayo kama za Mwalimu Nyerere, na hata pale ambapo Mwalimu Nyerere alisita, yeye amefanya. Kwa mfano, tuanze mfano wa kawaida tu, kuhamia Dodoma. Hii ni swala ambalo muasisi wake ni Mwalimu Nyerere mwenyewe, lakini kipindi chote cha Mwalimu amekuja Mzee Mwinyi, ameingia Mkapa, hakuna aliyethubutu kwenda Dodoma, yeye amethubutu. Kwa hiyo amehuisha zile ndoto za Mwalimu. Jambo la mwisho ambalo lazima nilizungumzie kama mtu wa Kiswahili ni kwamba amefanya pia uthubutu wa kutangaza lugha ya taifa. Amejivuna kwa lugha ya taifa, ameitangaza na ameenda kuieneza lugha ya taifa. Kwa hiyo ni uthubutu ambao Mwalimu alikuwa nao, ni kweli. Alifanya Kiswahili iwe lugha ya kuongoza Tanzania wakati wa mapigano ya uhuru na kadhalika. Lakini jitihada za Mwalimu katika Kiswahili zilikwenda, lakini zilikuwa zina mipaka.
Na hii ni zawadi yake Profesa Aldin kwa Rais John Pombe Joseph Magufuli katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake.
Kwa miaka 4 amefanya mambo ambayo kama alivyosema Mzee Mwinyi, wengine walishindwa kufanya kwa miaka 10 waliokaa, wengine miaka mingine 10 kwa miaka 20, wengine miaka 10 kwa miaka 30. Kwa kipindi cha miaka 30 yeye amefanya kwa miaka 4. Kwa unaweza ukaona au ukapima kwa watu wa mahesabu kwamba ni mtu ambaye ni aina gani. Kwanza tunamtakia maisha marefu, maisha yenye afya, maisha yenye ari na maisha ya kuendelea kumcha Mungu, kwamba Mungu amzidishie afya. Na wengi huwa wanasema maneno ya Kiingereza, happy birthday, lakini tuna maneno ya Kiswahili pia. Kwa hivyo mimi kama Mswahili na yeye akiwa Mswahili, akiendeleza lugha ya Kiswahili, mimi ningedhani kwamba sote tungemwimbia, hata nyie tumuimbie katika wimbo wa Kiswahili ambao ni wimbo wa Kiswahili kwa ajili ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na mimi nitauimba kwa sababu hiyo. Wimbo mfupi tu. Tufurahi leo alipozaliwa, tufurahi tushukuru alipozaliwa.
Na hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wameeleza mambo mbalimbali juu ya kumbukizi hii.
Naweza nikasema uongozi wake nimeuona ni uongozi wa manufaa kwa watu baadhi, na kwa watu baadhi umeonekana ni wa kawaida, ila kwangu mimi naona ni uongozi amefanikiwa kwa kiongozi katika kuongoza katika falsafa zake alizoamua kuzi.
Kwamba mimi kama Mtanzania nimemwelewa na Watanzania wengi wamemwelewa. Changamoto ipo tu kwamba walichokuwa wanakihitaji ni hiki. Kila Mtanzania alikuwa anahitaji kinachotokea sasa hivi, ila tu Mchakato wake ndo wa kufahamu kama ndo huu hapa. Kwa hiyo tulichokuwa tunahitaji ni hichi hapa na mchakato wake ndo huu hapa. Mchakato wake ni mgumu, lakini hakuna namna, lazima tuende mbele. Hatuwezi tukasimama hapa tulipo, na yeye aweze akasimama. Mimi ningemwomba aongeze spidi. Kama mwenyewe anavyosema kwamba tumecheleweshwa mno, aongeze spidi tukimbie mno.
Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hakika yafaa kusema tu heri ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, happy birthday to JPM. Tuendelee na taarifa nyingine. Taasisi isiyo ya kiserikali ya Mofach Foundation imeendesha zoezi la upimaji wa awali wa ugonjwa wa saratani ya matiti pamoja na kutoa elimu ya afya kwa mama, baba na mtoto kwa wakazi wa kata ya Mikocheni. Ripoti hii niliifanya mwenyewe. Afya ya mwanadamu inatajwa kuwa ndiyo silaha kuu ya maisha yake, lakini afya hii inakabiliwa na maadui wengi ikiwemo magonjwa, na katika magonjwa hayo miongoni mwao ni pamoja na ugonjwa wa saratani. Saratani nazo zipo za aina nyingi ikiwemo ugonjwa wa saratani ya matiti. Kwa kuona haja ya kutoa ufahamu wa ugonjwa huu, taasisi ya Mofach Foundation imeamua kufanya vipimo vya awali vya ugonjwa huu kama ambavyo anathibitisha Clayton Buguzi, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii.
Zoezi la sasa hivi linaloendelea hapa nyuma yangu ni zoezi la upimaji wa saratani ya matiti, ambapo tunachokifanya tunawafundisha jamii kuhusiana na saratani ya matiti, lakini pia tunawaelekeza.
Kila ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 dunia inaadhimisha siku ya kiharusi, ambapo katika nchi ya Tanzania maadhimisho hayo yamefanyika katika hospitali ya Muhimbili. Maadhimisho hayo yameenda sambamba na utoaji elimu juu ya ugonjwa huo. Aklem Kumbata anakuja na ripoti kamili.
Kila ifikapo tarehe 29 dunia huadhimisha siku ya kiharusi, ambapo kwa Tanzania hospitali ya taifa Muhimbili wameadhimisha siku hiyo mahususi kwa kutoa elimu ya ugonjwa huo na wa kiharusi. Ikumbuke kwamba ugonjwa wa kiharusi unatokea pale ubongo unapokosa damu kwa dakika chache, na maadhimisho ya siku ya kiharusi yamebeba kauli mbiu isemayo kiharusi kinaepukika. Daktari bingwa wa mishipa ya fahamu, ubongo na uti wa mgongo, Dr. Patience Njenje anafanua zaidi.
Dunia stroke inashika nambari 2. Yani vifo vyote, kwanza kabisa matatizo ya moyo, lakini namba 2 ni matatizo ya kiharusi. Lakini hizi takwimu hizi ni za sasa. Zamani kiharusi ilikuwa imekaa mbali kabisa huko. Kwa hiyo maana yake inazidi kusogea. Na tuombee huku mbeleni inaweza kavuka ikampita mpaka huyu magonjwa ya moyo. Okay? Kwa hiyo lengo kubwa la kuwa na hii siku hii leo, hii siku ilikuwepo toka zamani, lakini imekuwa ikiongezeka umaarufu ule kwa sababu ya shida yenyewe imezidi kuongezeka. Na sisi Tanzania hapa tukasema basi kwa namna pekee tulifanye hili katika ukubwa huu ili watu tuweze kuwaelimisha, watu wajue kwamba hii shida hii sasa imekuwa ni shida kubwa. Kwa sababu zamani ilikuwa watu wanashughulika na magonjwa ambukizi tu, malaria, HIV, tukayasahau haya magonjwa haya ambayo sio ambukizi. Na labda huku sahau huku ni katika ngazi zote, ngazi za juu mpaka chini kabisa. Na mbaya zaidi huku chini tunafikiri kwamba hii magonjwa ya kiharusi ni magonjwa ya kulogwa.
Hata hivyo, Dr. Patience Njenje amesema kuwa ilizoeleka kuona ugonjwa huu ukiwapata watu kuanzia umri wa miaka 65, lakini kwa sasa kuanzia miaka 45 kushuka watu wanaugua ugonjwa huo wa kiharusi.
Tulikuwa tumesema hapa kwamba takwimu bado hatunazo vizuri sana. Na hii hatuna takwimu sana kwa sababu ya kulisahau shida lenyewe hili. Tulidili zaidi na magonjwa ya ambukizi haya. Lakini observation ambayo tunayo mpaka sasa hivi ni kwamba Muhimbili kwa mfano tunapokea wagonjwa 3 mpaka 7 kwa siku. Kwa hiyo sio haba, ni wengi hao. Okay, lakini kwa kweli tunahitaji tafiti zaidi kwa ajili ya kuona hasa ukubwa wa hili tatizo. Kwa hiyo shida ipo, na kwa bahati mbaya ukishapata kiharusi au utakufa au itakuachia ulemavu. Sasa ulemavu huu utahangaika nao mwenyewe, lakini pia familia itapata tabu, lakini pia na taifa linakosa mapato. Imesogea mpaka miaka 45 na kushuka pia. Na hii imetushtua zaidi kwa sababu zamani ilikuwa hata wodini wagonjwa ambao wanakuja ni wale umri mkubwa. Sasa hivi hata vijana tunao. Okay? Na daktari wa watoto naye nafikiri ataeleza kwamba hata watoto na wenyewe pia sasa hivi wanapata kiharusi.
Na kwa upande wake daktari bingwa pia wa ubongo na mishipa fahamu Dr. Mohamed Mnacho amesema kuwa tafiti zilizofanyika Tanzania na duniani Kwa ujumla, yapo matatizo ambayo yanasababishwa ugonjwa wa kiharusi.
Mbalimbali zilizofanyika Tanzania, zilizofanyika duniani zinaonyesha kwa kiasi kikubwa matatizo ya ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, matatizo ya kisukari, matatizo ya magonjwa ya moyo ambayo tunaita matatizo ya valvu za moyo, matatizo ya sickle cell ama selimundu, matatizo ya moyo kutanuka, ndiyo yanachangia kwa kiasi kikubwa mtu kupata tatizo la kiharusi. Kwa hiyo utaona kwamba swala la ugonjwa wa kiharusi ni matokeo ya kuwa na tatizo lingine. Watu kushindwa kufuata utaratibu, kushindwa kufuata masharti ya afya wanapokuwa na matatizo ya ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, pressure zinakuwa kubwa. Watu wanapoenda kujifungua, kwa mfano wakina mama, baadhi ya akina mama huwa wanapata shinikizo la damu wakati wa ujauzito.
Kipindi uonapo uso wako kuwa dhaifu au kukosa hisia upande mmoja, mkono au mguu, ama vyote upande mmoja kupooza, basi hizo ni dalili tosha za ugonjwa wa kiharusi. Hivyo mgonjwa anapaswa kupelekwa hospitali haraka. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV, na sasa tunaelekea katika anga za kimataifa ambapo zaidi ya watu 40 wameripotiwa kuuawa na wanaodaiwa kuwa ni askari wa vikosi vya usalama vya Iraki. Tukio hilo limetokea eneo la Karbala na kukamilisha maandamano yaliyotokea siku 5. Hamis Amani anakuja na ripoti kamili.
Ni siku zinazoonekana kuwa za hekaheka kati ya askari wa zimamoto na moto unaoendelea kusambaa kwenye miji kadhaa nchini Marekani, ambapo moto huu umeshuhudia maelfu ya watu katika majimbo kama California, Los Angeles na San Francisco wakilazimika kuyahama makazi yao, hivyo kusababisha mgogoro baina yao na serikali. Moto unaendelea kutimka na kutimka huku wengine wasijue la kufanya. Hali ya dharura ikatangazwa na maafisa wa serikali jimboni California kufuatia athari zinazoendelea kujitokeza.
About current weather conditions. We'll have a number of buttons that we'll be able to attach to small business loans, assistance, support.
Inaelezwa kuwa katika majira ya joto huwa kuna takataka kavu zinazoshika moto kwa haraka na ambazo husambazwa na upepo mkali.
We'll talk about the details of some of these emergency declarations and allow people.
Taasisi ya hali ya hewa ya dunia WMO inaripoti kuwa matukio ya moto nchini Marekani kwa miaka hivi karibuni yamepungua, lakini moto unaotokea kwa sasa umeathiri pahali pakubwa. Na tukielekea nchini Kenya, rais wa zamani wa nchi hiyo Daniel Arap Moi mwishoni mwa juma hili alipelekwa hospitali ya Nairobi ikiwa ni mara ya pili ndani ya wiki mbili sasa. Wengi sasa wanahoji mzee huyu anasumbuliwa na nini? Katibu na msemaji wa muda mrefu wa Bwana Moi kwa jina Lee Njiru jana Jumatatu aliondoa hofu kwa raia na kusema kuwa vilikuwa vipimo vya kawaida vya afya, yani check up kwa lugha ya Kimombo, na bado yuko hospitali mpaka pale daktari wake atakapotoa tamko la kuruhusiwa kurejea nyumbani. Lakini baadhi ya watu wanadai kuwa Moi amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kutokupumua vizuri. Daniel Arap Moi alikuwa rais wa Kenya kuanzia mwaka 1978 mpaka mwaka 2002 alipopokeza kijiti kwa Rais Mwai Kibaki. Na tukielekea nchini Iraq, kama kawaida, kama ilivyo ada, waandamanaji wapo katika maandamano ambayo yalianza tangu tarehe mosi mwezi huu. Ndipo walipoanza kushuhudia vurugu baina yao na vikosi vya ulinzi vya Iraq vinavyosababisha sasa vifo vya wenzao zaidi ya 40 huku wengine zaidi ya 800 wakibaki na majeraha. Ni tukio lililotokea usiku wa kuamkia leo kwenye mji mtakatifu wa Karbala ambao wakazi wengi wa hapa ni waumini wa dhehebu la Kiislamu la Shia. Inasemekana kuwa askari wa Iraq wakiwa wamevalia mavazi meusi na vinyago usoni waliwadungua waandamanaji ambao wamekuwa wakipinga kwa siku 5 mfululizo vitendo vya rushwa, upungufu wa huduma za kijamii na mengineyo. Waziri Mkuu wa Iraq Adel Abdel Mahdi ameahidi mageuzi serikalini ambayo waandamanaji bado wanaonekana kutokuyaridhia. Wanafunzi wa shule na vyuo mbalimbali pia wamekuwa wakishiriki maandamano hayo. Amani Hamisi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, baada ya kutazama taarifa hizo, sasa tunakwenda kupata mapumziko ya afya, na baada ya dakika moja nitarejea hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Mtazamaji, tumerejea tena katika Dunia Duara ya Mlimani TV na bado uko nami Shaban Maulidi, ikiwa sasa ni wasaa wa lubaa za michezo, ambapo moja kwa moja tunaelekea katika mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo katika kuelekea mchezo wa marejeano kati ya Yanga dhidi ya Pyramids ya kule nchini Misri, afisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African Hassan Bumbuli amesema kuwa klabu hiyo imeshaingia mawindoni kujiwinda dhidi ya mchezo huo. Mwanamichezo wetu Hilda Swai anakuja na ripoti kamili.
Kuelekea mchezo wa marudiano baina ya klabu ya Yanga na Pyramid FC, msemaji wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema wachezaji wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo.
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba timu imerejea salama Dar es Salaam jana asubuhi, na baada ya kurejea tulikuwa na mapumziko ya siku moja, kwa maana kwamba ile siku ya jana wachezaji walikuwa wanapumzika. Baada ya hapo leo wachezaji wamejumuika mazoezini kama kawaida. Mwalimu alikuwa anaangalia notisi zake yale aliyoyaona kwenye mchezo uliopita, kujaribu kurekebisha yale mapungufu ambayo yameonekana, kwa maana kwamba ndio maandalizi yenyewe kuelekea kwenye mchezo wetu wa marudiano siku ya tarehe 3 mwezi unaokuja. Hivi ninavyozungumza na wewe tayari kikosi cha viongozi watatu wameondoka kwenda Cairo nchini Misri kwa ajili ya kufanya uratibu wa logistics mbalimbali, kwa maana timu itakapofika itakaa wapi, watafanya mazoezi sehemu gani, na timu yenyewe hasa inaondoka Dar es Salaam tarehe 31 usiku na Ethiopia Airlines.
Pia Hassan Bumbuli amewaomba mashabiki na wapenzi wa Yanga Sports Club wasikate tamaa, mchezo ndivyo ulivyo, kwani familia bora ni ile ambayo inaungana na kushirikiana wakati wa matatizo.
Ni kweli ni kawaida kuwa na mashaka, ni kawaida kukasirika timu inapofungwa, lakini tunaambia mashabiki wa Yanga kwanza tunaomba radhi kwa hayo yanayotokea, lakini wajue kwamba mchezo wa mpira ndio ulivyo. Wakati mwingine mchezo wa mpira unakupa matokeo ya kukasirisha zaidi, lakini matokeo ambayo pengine hukuyatarajia. Kwa hiyo wengi walisema safari yetu imeishia tulipocheza na Township Rollers tukatoa sare uwanja wa Taifa. Wengi walisema tumeishia hapo, lakini tulikwenda tukatoa matokeo ya kushangaza, tukashinda na tukaendelea. Kwa hiyo tulijiandaa kwa ajili ya ushindi, lakini bahati mbaya imetoka, tumefanya makosa, tumefungwa. Kwa hiyo mashabiki waendelee kuwa watulivu, watuunge mkono, na niwaambie kabisa kwamba familia bora ni ile ambayo huwa inashikamana sana wakati wa matatizo, kwa sababu ukiwa na matatizo afu mnafarakana, basi mjue hamko pamoja. Lakini tuwe pamoja zaidi sasa hivi katika kipindi hiki ambacho timu inaendelea kujiimarisha, uongozi unaendelea kufanya shughuli zake mbalimbali za kuhakikisha kwamba timu inaleta furaha kwa mashabiki, na naamini siku si nyingi furaha itarejea Jangwani na watu watafurahi.
Kikosi cha Yanga kinatarajiwa kusafiri tarehe 31 mwezi huu kuelekea Misri katika mchezo wa marudiano na timu ya Pyramid FC. Wachezaji wanaotarajiwa kusafiri ni wachezaji 20.
Shukran sana Sports Lady Hilda Swai kwa taarifa hiyo ambayo sasa inatupa nafasi ya kwenda moja kwa moja kuungana na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa ajili ya kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Naitwa Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa muhtasari tu, hali ya mvua inatarajiwa kupungua kwa kiasi katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu, isipokuwa sehemu chache tu viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo hayo. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la matarajio kuwepo na vipindi fupi vya mvua kubwa hususan katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Mara pamoja na magharibi mwa mkoa wa Simiyu. Inashauriwa mwananchi kuwa makini. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika mkoa wa Simiyu kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi. Maeneo mengine ya ukanda wa Ziwa Victoria ikijumuisha na magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Lakini kwa siku ya kesho, nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini kwa upande wa ukanda wa Ziwa Victoria, mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Mara kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu ikihusisha mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Lakini mkoa wa Katavi na Tabora kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na Vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu ikihusisha mkoa wa Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro, kaskazini na kusini kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma. Hali kadhalika katika pwani ya kusini kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, hali ambayo pia tunatarajia ijitokeze katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwa usiku wa leo hatuna la ziada. Hebu tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, langu jina ni Shabani Maulidi, ni kusi uendelee kutazama vipindi vyetu bomba kabisa kutoka hapa hapa Mlimani TV. Siku zote huwa tunakwambia elimu kwanza. Kumbuka tu ya kwamba bosi huwa hanuniwi. Alamsik.